Yes guys, welcome back to our YouTube channel. William Ruto will be the one-term president, believe me or not. Rigathi Gachagua is going to take William Ruto home. Now guys, in this video, Rigathi Gachagua is responding to Oscar Sudi baada ya Oscar Sudi kusema kwamba Rigathi Gachagua hakufinance election ya William Samoei Arap Ruto ama campaign ya William Samoei Arap Ruto. And in the same video, Rigathi Gachagua is telling us how William Ruto paid a member of parliament in 2022 ili wa vote no to Rigathi Gachagua asikuwe running mate, ili wakati ambapo William Ruto atasema ya kwamba I want to work with Rigathi Gachagua, ikuwe tu ni yeye. Then wakati ambapo atakuwa na muimpeach, then this member of parliament watakuwa kipaumbele kuimpeach Rigathi Gachagua. And number three, Rigathi Gachagua is exposing how William Ruto made a call through the phone to the DCI. Hey, William Ruto is going to regret. Even now, he is regretting to impeach Rigathi Gachagua. Na ata regret in his political career. Rigathi Gachagua, don't miss this video, guys. Guys, ensure umelike video kama kawaida. Guys, nilikwambia hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Wale wengine ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Na zile moments tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kukuonekania pia. Guys, I don't want to waste time. I want you to listen to Rigathi Gachagua. Hii ndio kitu na ambacho William Ruto ata regret kwa maisha yake. Because Rigathi Gachagua is going to make William Ruto to be a one-term president. Believe me or not. Na ndio maana Raila Odinga pia sha realize William Ruto, even if Raila Odinga atamsupport, ataanguka. Because hizi watu wanafuata Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua naye is exposing baada ya kuuliza Linturi iwapo atakubali Rigathi Gachagua expose yale maovu William Ruto alikuwa anamtendea. Unaona guys, William Ruto ana call DCI, Rigathi Gachagua yuko hapo. Baada ya kurealize ya kwamba simu yake kwa loudspeaker, then akaweka silent. Hapo ndo quarrels zilianza na Rigathi Gachagua. I want you to listen up to the end. Utaipenda. Rigathi Gachagua is not a joke guys. Sikiza mambo.
Rais tukiwa hapo kwake akaniambia, huyu Linturi sasa ile mambo yake si imeisha. Sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo. Kwa hivyo mwambie sasa afanye kazi, na hii maneno ilifanyika tuachane naye. So mimi nikafurahi. Tulikuwa tunaenda Safari Park, kulikuwa na mkutano ya CDF. Nikiwa barabarani Linturi amenipigia. DP yuko wapi? Namwambia naenda Safari Park. Mimi nashikwa. Nashikwa na nani? Na DCI. Kwa nini? Ati mambo ya fertilizer. How come? Mimi hata sasa nimeingia hapa Ikulu, Subaru wananifuata, nataka nikamatwe. Ati DPP ameidhinisha ati niko na makosa nipelekwe kotini. Nataka uulize rais kama mko na yeye kama anajua hiyo maneno. Nikamwambia hakuna waziri Kenya anaweza shikwa bila rais kujua. Are you sure? Akaniambia ndio. Haya. Katoka hapo. Nilikuwa mbele ya rais, kufika tu nikamuita kando, nikamwambia rais, nataka tuongee kidogo. Akasema iko nini? Nikamwambia iko kitu very urgent. Akasema haiwezi ngoja. Nikamwambia hapana. Iko nini? Nikamwambia rais, si asubuhi niambie Linturi afanye kazi. Mbona huku niambia anashikwa? Kuna mtu Kenya waziri anaweza shikwa bila yeye kujua? Akasema hapana. How come Linturi anashikwa? Either wewe si mtu mzuri ama hujui nini inaendelea Kenya. So akajifanya akapiga piga masimu. Luckily alipiga simu ameweka speakerphone, akapigia DCI. Yeah? DCI, hii maneno mimi nasikia Linturi nashikwa ni maneno gani? Oh, sijui nini tulichunguza nini, lakini DPP ameapprove.
Kwa nini mnashtakia bila mimi kujua? No, sisi tulifikiria kama DPP ameapprove, ameuliza ruhusa kwako. Akasema ngojeni kidogo nitamwambia. Akapigia DPP. DPP iko namna gani? Hii maneno ya Linturi iko namna gani? Oh, tumetaka ashtakiwe. Kwa nini? Si rais ulisema tukusaidie maneno hii mtu akuondoke? Akaria rais alikuwa ameweka speakerphone akasema. Unasikia? Sasa ndio nikajua ndiye mwenye kupanga hii maneno. So wacha nikwambie, nikatoa ukali nikamwambia rais, wewe si mtu mzuri. You cannot do this. This Linturi is an innocent man. Mbona unamwekelea kesi na nyinyi ndio mmeuza fertilizer? Sasa hiyo maneno ikasimami, hiyo file ya Linturi si ilikuwa imefunguliwa? Ingali iko. Unasikia? Sasa rais alitaka njia ya kufuta Linturi. Luckily for him, hii maneno ya Gen Z ikakuja. Alikuwa anatafuta njia ya kumfukuza.
Unajua mtu kwa vile ile kitu itafanya watu wakatae kuamini haya maneno unayosema saa hii, mheshimiwa, ni kwa sababu ulikuwa kwa serikali hiyo wakati imeisha miezi kadhaa kutoka ung'atuliwe uongozini na hujayasema, unayasema leo.
Unasikia? No, nilikuwa nangojea, niliuliza Linturi.
Yeah.
Unajua mambo ya mtu binafsi ni mambo hutakiwi uongee bila idhini yake. No. Na juzi ndio nimeketi na Linturi. Nikamwambia Linturi, hii ukweli yako na vile Ruto alikutendea ni mzuri ijulikane. What do you want? Akasema sasa hata mimi pahali nimefika, wacha ukweli ijulikane. Si hata ameongea last Sunday. Sasa ni mzuri tuseme William Ruto alikuwa amepangia Linturi kesi ndio amuondoe katika serikali. Nikakataa, nikatoa ukali. Siku Gen Z imekuja, amepata mwanya ya kumtoa. Sasa mimi najua vile Linturi ametangaza msimamo yake ya siasa. Hiyo file ya uongo alikuwa amefunguliwa na William Ruto na DCI itafufuliwa. So ni mzuri watu wa Meru na watu wa Kenya wajue ya kwamba Linturi hakuhusika kwa mambo ya fertilizer. Alifunguliwa kesi ya uongo kwa sababu walikuwa wanataka wajinawe mkono naye. Manake vile mimi najaribu kukuambia Martin, ni ile matatizo tulipitia kama watu ya mlima katika serikali ya William Ruto, na ile matatizo mawaziri wame Alitaka atoe ile mtu amechaguliwa, mtu namuuliza maswali, mtu nakataa, mtu nasema hapana, kama mambo ya Gen Z. Si uliona Mombasa nikisema siwezi kubali?
Naam.
Gen Z rais tulikosana naye kwa sababu ya kuua watoto, nikasema mimi siwezi kubali watoto wa Kenya wauliwe. Hao watoto hawana makosa. Wanasema finance bill ni mbaya, wanasema kodi watu wametoshwa zaidi, alafu watu wanauawa. Sasa yeye alitaka atoe mtu ya kuchaguliwa, mtu ambaye anaweza uliza swali, aweke mfanyikazi, mtu ya Yesa, mtu ambaye hakuna swali anaweza muuliza kwa sababu yeye ndiye amempatia kazi. Na sasa pahali tumefika katika mlima, hawa wabunge wamenunuliwa. Mr. Yesa hawezi tetea hawa. Sasa sisi ni Mungu tu atatusaidia, na sisi tutakuwa tukiuliza maswali tukiwa nje, kwa sababu sasa mtu ya kutetea watu wetu katika hii serikali ni nani? Nani atatetea watu wetu?
Pale Sagana, President alisema kwamba hawa wabunge wenyewe walikuwa hawakutaki wewe. Sasa labda una hasira na president na una hasira na MPs ambao walikuwa hawakutaki ukue president prior to general elections za 2022.
Hapana. Si ati hawakuwa wanataka, yeye ndiye alikuwa amewapatia pesa waseme mimi sifai. Wacha nikuambie, huyu William Ruto ni mtu sasa tumemuelewa sana. Alitaka kuniuzia uoga kwa sababu alijua mimi ni mtu mkakamavu na mimi nikikalia kiti nitasimama kidete. Sasa anachukua hii wabunge anawapatia pesa, kataeni huyu, lakini anajua yeye anataka mimi, kwa sababu bila mimi hawezi pita. Mimi ndio nilikuwa namsaidia pia, naweka pesa yangu kwa kampeni na kumtetea na kueleza watu. Alijua anataka mimi, lakini anataka kuifanya ionekane mimi nimpigie magoti na kumshukuru, ati isipokuwa ni yeye singekuwa. Yeye hakuwa na njia ingine, he had no other formula ya kuwa president. Formula yake ilikuwa ni mlima na Rigathi Gachagua. Bila mlima hangepita.
Bila Rigathi Gachagua kumsaidia kusanya kura ya mlima angepita, lakini alitaka aniuzie uoga, analipa wabunge, kataeni hii mtu, alafu mimi niseme hapana, wewe ndio utakuwa. Ndio mimi nikuwe nikimuinamia na kumnyenyekea na kumsifu. Unasikia?
Unajua, alisema kwamba watu walikuwa washamkubali. The only reason maybe alikuchagua ni kwa sababu it is constitutional ati lazima ukuwe na running mate ukienda kwa ndebe katika uchaguzi. Number two, umesema mambo ya kufinance elections. The other day nimesikia Sudi akisema kwamba yeye kwanza yeye alikuwa uulizwe kwamba wewe ulikuwa unapatiwa pesa ngapi.
Na siwezi ongea, siwezi taka kuongea mambo ya mtu kama huyo. Hiyo ni kuniudhi.
So wewe ulikuwa una finance
Mimi hao ni watu rais anatuma kutukana viongozi.
ulianza kuona haya maneno hayafai baada ya kuitisha 10 billion ukanyimwa?
Hiyo ni uongo ya William Ruto. Wewe Martin.
No.
Kuna kitu ya William Ruto unaweza amini? Yeye alisema akiingia mwezi 3 akina mama watapata sanitary pads, wamepata. Alisema akiingia kila mtu atapata mtungi ya gas, kuna mtu amepata. Alisema 6 months atajenga Nithi Bridge, amefanya. Alisema ataweka pesa kwa mfuko, ameweka pesa ama kutoa ametoa. Mambo yake yote ni ya uongo. Unajua amepeana sababu tatu ya kunitoa na anapeana kulingana na pahali yako. Alienda Western anasema tulitoa hii mtu ni mkabila. Hakuambia Waluhya ati nimeitisha 10 bilioni. Alienda Coast, yeah? Akasema hii mtu ni incompetent, ndio tulimtoa. Unasikia? Amefika hapa amesema alitisha 10 billion, which is which? Kwani yako na different reasons for different regions. Ni mtu tu ni muongo na yeye anakudanganya kama ameshika Biblia namna hii. Unasikia?
No.
Mimi hakuna pesa naweza itisha William Ruto, na mimi hakuna pesa anaweza kunipea. Mimi hapana, hiyo wabunge anapea pesa ati waseme yesa yesa. Kama mimi nilitaka pesa ningekuwa pale nasema yesa yesa, angenipatia. Yeye ako na pesa mingi sana ya kupatia mtu ya yesa. Praise and worship. Wewe ukimuinamia vile niliona mjumbe mwingine anainama, huyu yuko nywele nyeupe. Najua nilishangaa. Wewe unainamia mwanaume na hapana Mungu, karibu uguse sakafu. Mimi kama ningekubali kuinamia William Ruto, angenipatia ile pesa mimi nataka, lakini mimi sina haja na pesa. Mimi ni mzee, mimi niko na mali yangu, si mingi kama yake, ni kidogo tu ya kukula, na mimi sina mahitaji mingi, lakini mimi am priceless. Na mimi nakwambia ile msimamo nilichukua, kama ni pesa ningetaka angenipatia, lakini mimi sina haja. Mimi siwezi kuuza jamii, siwezi uza watu ya Kenya, mimi siwezi kubali ufisadi, siwezi kubali watoto wa Gen Z wauawe, hata kama ningechukua pesa. Martin, mimi ni mzazi. William Ruto ameambia polisi waue watoto ya Gen Z, watoto wachanga. Damu ya hiyo watoto ndio inamsumbua saa hii. That is why he is not sleeping. Umeona ameenda pale Rome, amepewa kando, amejaribu kuhakikisha imekataa kuwaka. Ile mtu yote alihusika kumwaga damu ya watoto ya Gen Z, akiweko yeye na huyo Mr. Yesa, kwa sababu hao ndio walimwaga damu ya Gen Z, hawatapata amani maisha yao, kwa sababu hao watoto hawakuwa na hatia, walikuwa tu wanataka ukweli, wanataka haki ya Wakenya.
Huyu Mr. Yes nani?
Na kwa sababu bunge imenunuliwa, upinzani imenunuliwa, ikabidi watoto waongee. Mimi singechukua pesa ya William Ruto nikubali auwe watoto. Na ndio mimi nikiwa deputy president, mimi sikuongea kama niko nje.
No.
Unajua watu wanasema, oh, mbona Rigathi wanaongea saa ile wametoka. Mimi niliongea nikiwa ndani. I spoke on 26th of June in Mombasa as deputy president. Na nikasema hakuna makosa kuua watoto. Na mimi nimekatana na hiyo maneno nikiwa naibu wa rais. Kwa hivyo mtu aseme ati mimi naongea kwa sababu nimetoka. Mimi nilianza kuongea nikiwa ndani. Ukiuliza, nilisikia Linturi akikwambia, I am the only person in cabinet nilisimama kupinga Finance Bill 2024. Nikainua mkono nikasema, Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Finance Bill siwezi kubali kwa sababu haiwezi kubalika. Hii ni kuumiza Wakenya, ni kuwatatiza, wagali wako na mashida mingi, na mimi ningetaka kujiondoa kwa hiyo maneno, na mimi siungi mkono na nimekataa naye. Na nikaweka kwa record. Mimi niliongea nikiwa ndani, siongei kwa sababu niko nje. Na mimi nitaendelea kuongea nikiwa ndani, nikiwa nje. Saa hii niko nje, nitarudi ndani hivi karibuni tu. Na hata nikirudi ndani nitaendelea kuongea from inside, kwa sababu ni muhimu mtu kuongea mambo ya ukweli. Ni muhimu kutumikia Wakenya. Ni muhimu kufikiria yule Mkenya ambaye alikupatia kazi umfanyie. Ni makosa sana kuweka tumbo yako mbele, kufikiria mambo yako wewe binafsi na kusahau mashida za Wakenya.
Mheshimiwa Rigathi, huo mwaka moja ambao unasema mlikuwa mnasikizana na president, wajua watu wa mlima, watu wa Meru, watu wa Embu wangetaka kujua.